Mkuu wa kitengo cha uelimishaji umma kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Tabora, Happiness Madege, amewataka wakazi wa mkoa wa Tabora kuacha kupokea zawadi kutoka kwa viongozi wanaowania nafasi mbalimbali katika serikali za mitaa. Akizungumza na Taa Bora Online TV katika mahojiano maalumu, Happiness Madege amesema kuwa upokeaji wa zawadi kutoka kwa viongozi wanaowania nafasi mbalimbali katika chaguzi hufanya wananchi kupata viongozi wasio bora, hali inayopelekea kukwamisha maendeleo ya kiuchumi na matumizi mabovu ya rasilimali za wananchi.
Tunachowakumbusha wananchi wasitake kupokea zawadi zozote, badala yake wao wafanye maamuzi ambayo yatasaidia kupata viongozi waadilifu, kwa sababu kwa miaka 5 huyu mtu anayetupa leo chumvi, anayekupa leo kitenge, anayekupa leo mchele, ataweza kuendelea kukupatia? Tuache hayo wananchi, kwa sababu tunajinyima sisi wenyewe haki ya kupata viongozi waadilifu ambao watakuwa na uchungu, watakuwa na nia bora ya kutuletea maendeleo katika maeneo yetu.
Happiness Madege amewataka wananchi kujitokeza katika kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa zitakazoendelea katika maeneo yao ili wapate viongozi walio bora.
Na tunawakumbusha pia wananchi, uchaguzi wa mwaka huu, uchaguzi wa serikali za mitaa, sio uchaguzi mdogo. Kwa hiyo wasije wakasema wakae majumbani waseme kwamba mimi nitapendelea kupiga kura uchaguzi wa mwaka kesho, uchaguzi mkuu. Hapana, uchaguzi huu unatusaidia kupata watu walipo katika eneo letu, lakini watu hawa ndio watakaosaidia kuleta maendeleo katika mitaa yetu pale ambapo tukishachagua rais na wabunge, hawa ndio wako karibu na sisi wanaoweza kutusababisha yale maendeleo yatokee katika maeneo yetu.
Happiness Madege amewataka wananchi kutunza miradi katika maeneo yao, kwani sio jukumu la serikali pekee.
Tunawaomba wananchi, ile miradi ambayo tumeletewa na serikali yetu tuitunze. Ni rasilimali ambazo tumeletewa katika maeneo yetu. Tusiseme kwamba ni viongozi wanaotoa kuzitunza. Hapana, ni sisi wote wa Tanzania. Zile rasilimali tukizitunza zitatusaidia na sisi kutusaidia maisha yetu ya kila siku, na tukiishi katika mazingira yaliyo bora, vitendo vya rushwa navyo vitaondokana au vitaisha katika maeneo yetu. Kwa hiyo sisi TAKUKURU tutawatembelea katika maeneo yenu na wahudhurie hata mikutano yetu pia, na watuulize maswali, na pale ambapo kuna vitendo vya rushwa vimeshatokea au wanahisi watoe taarifa.
Vitendo vya rushwa katika chaguzi za kisiasa vinaathiri mchakato mzima wa demokrasia ya uwakilishi na maendeleo ya taifa. Athari zinazoweza kutokea ni pamoja na kumnyima mpiga kura haki ya kumchagua mgombea unayemtaka, pia kuchaguliwa kwa kiongozi atakayetumia muda wake wa uongozi kurejesha fedha zake na sio kuleta maendeleo kwa wananchi. Kutoka katika ofisi za taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Tabora TAKUKURU, mimi ni Faraja Simkwai wa Taa Bora Online TV.